Azam TV tuliahidi kukuletea kila kinachoendelea katika kambi ya Taifa Stars hapa Cairo, Misri. Na wasaa huu katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Cairo tumekutana na nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta. Pole kwa safari, captain.
Shapoa, asante sana.
Ndio, ndio, ndio. Vipi unajisikia namna ambavyo umekanyaga ardhi ya Misri?
Fahari kwa sababu ni majukumu ya kitaifa, na siku zote ninapokuwa included katika majukumu ya kitaifa najisikia fahari kuwawakilisha Watanzania, na hii ni mwanzo wa siku tarajiwa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Sawa sawa. Bila shaka kila siku Watanzania walikuwa wanafuatilia vyombo mbalimbali vya habari hususan Azam TV kuona kama tutawaletea taarifa kwamba captain ameshakanyaga kambini. Sasa umefika, nini ambacho unataka kuambia Watanzania katika kuisupport Stars katika safari yao katika AFCON ya 2025 Morocco?
Naweza kusema tunaenda kujiandaa. Nadhani wachezaji wenzangu tayari walishakuwa hapa kwa ajili ya maandalizi na tuna join, nadhani wengine wameingia jana na leo, sijui kama mimi ndo mtu wa mwisho au kuna wengine watafuatia, lakini tunaenda kujiandaa kwa ajili ya challenge ya mashindano. Kwa hiyo nadhani tumeshashiriki, mimi binafsi nimeshashiriki mara mbili na hii inaenda kwa mara ya tatu. Kwa hiyo natarajia kuona timu ya taifa tunafanya vizuri tofauti na mara mbili zilizopita. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa na nitahakikisha naongea na wachezaji wenzangu tuweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kutoa ushindani mkubwa katika mashindano haya AFCON.
Captain, watu wakilitazama Group C wanaiona hapo Tanzania ipo pamoja na Tunisia, Nigeria pamoja na majirani zetu Uganda. Wakitazama wanaona ni group ambalo kwa kweli kila mmoja anakuwa na mitazamo yake. Wewe unaitazamaje?
Kiukweli mimi napendaga kuangalia sana data reality. Ukiangalia reality ya group unaona kabisa kwamba Tanzania ndo least favorite team kuweza kuqualify kuendelea kwenye stage zinazofuata ukiondoa group stage. Ndo ukweli jinsi ulivyo. Lakini huu ni mpira, ni mchezo wa mpira wa miguu. Tunafahamu kumekuwa na surprise nyingi ambazo zinatokea. Kama nilivyosema katika swali lako lililopita kwamba tutaenda kujiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa ushindani na tuweze kupata nafasi ya kuendelea zaidi ya group stage, tofauti na mara mbili zilizopita. Nikijizungumzia mimi, najua kwamba kuna wachezaji wengine wadogo ambao hii inaweza kuwa ni mara yao ya kwanza, lakini tutajaribu kutengeneza mentality ya wao pia wajione kuwa walikuwa katika mashindano yaliyopita au wanaenda kuwa katika mashindano mengi tofauti. Kwa hiyo inabidi wajibebe kuanzia sasa kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi katika mashindano haya.
Kocha Gamondi ni mpya, ndio kwanza amejiunga na Stars. Vipi ukizungumza na wachezaji wenzako, na bila shaka umeshawahi kupata nafasi ya kuzungumza hata na coach kidogo, mkajadiliana mawili matatu kuhusu kile kinachoendelea katika wakati timu ikiwa katika kambi hii ya Cairo?
Kusema ukweli, hapana, sijapata nafasi ya kuzungumza na mwalimu, lakini nimejaribu kudadisi kutoka kwa wachezaji ambao wamekuwa na mwalimu katika kipindi kilichopita. Nadhani ilikuwa ndo kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo baada ya pale nilijaribu kuwadadisi baadhi ya wachezaji, wanasema ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye wanaelewa maelekezo yake kwa haraka, ni mwalimu ambaye anapenda style ya uchezaji mpira, kukaa na mpira, possession, na ni kitu ambacho nadhani kina wabenefit zaidi wa Tanzania kwa sababu ameshakaa Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuombe Mungu connection iweze kuingiana and then tuende tuka deliver kitu ambacho anaweza kutuelekeza katika mazoezi.
Tunakutakia kila lenye heri, Captain Mbwana Samatta. Imekuwa ni wasaa mzuri kukutana na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta akiwa ndio kwanza amewasili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Cairo hapa Misri, akiwa ameungana na kambi ya Stars ambayo imekuwa hapa kwa siku kadhaa ikiwa ni maandalizi kabambe ya Katika mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika, Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON ya Morocco 2025. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo.